Dar es Salaam unavyoona kila maji ya mvua ikinyesha kidogo kuna mvua. Sio kwa sababu ya mafuriko kama anavyosema, ni kwa sababu ya ujenzi holela ambao umekwisha dumu kwa miaka mingi. Na wenzetu nchi zilizoendelea na Dar es Salaam hatujachelewa, tunaweza tukaanza process za kurebuild, za ujenzi mpya.
Yeah.
Wanakuja makampuni makubwa yenye pesa nyingi.
Yeah.
Baada ya hapo tunawanunua wale wakazi wenzetu, tunajenga majengo makubwa ambayo tunatengeneza njia za kuelekea baharini maji na vitu vingine vya namna hiyo.
Yeah. Yeah. Yes.
Lakini jambo jingine la muhimu ni kwamba sekta yetu ya elimu, watoto wetu wengi ukiangalia kwa mfano watoto wa kike hata mtihani form 4 hatufanyi vizuri sana kama ukilinganisha na sehemu zingine.
Yeah. Yeah.
Hii ni kwa sababu watoto wetu wanazagaa sana, kusubiri mafoleni na vitu vingine vya namna hiyo.
Raha ni nyingi da mzee wangu.
Tumeanzisha program maalum ya kujenga madaharia ama hostels kwa watoto wa kike kwanza, ili tumlinde mtoto wa kike dhidi ya hiki kinachoitwa gender based violence, GBV, kwa maana ya unyanyasaji wa mtoto wa kike au mtoto wa kiume.
Yeah.
Lakini tunaanza kwanza na mtoto wa kike ili kuhakikisha kwamba anakaa hostel kama mkombozi wa kesho na kama kiongozi mwenye msimamo na kama kitovu cha uzalishaji wa mwanadamu mwingine ambaye ndiyo human capital ya kesho.
Okay.
Lakini na mambo mengine yote sasa tunaendelea kuunga mkono pale pote ambapo wenzetu wameishia na wenzetu wameunga. Kwa hiyo hayo machache ndio natamani hata kesho mimi ningeondoka basi nione hilo jambo.
La mwisho, naona washakaa viongozi pale kwa ajili ya mipango mingine inatakiwa kuendelea.
Baba Levo. Yes, kwa ajili ya
Bi Adela Tilia angetufungia labda kwa tuambia atumwagie kwa dakika 2 au 3 maua ya Mama Samia katika jiji la Dar es Salaam kwa muda wote ambao wewe umekuwa kiongozi hapa.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwangu mimi naweza nikasema kwamba ni kiongozi ambaye anatufundisha mengi sana. One day niliwahi kumsikia Kayango Oscar anasema tunataja sana jina la Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Ni ukweli usiopinga kwamba hata mtoto mdogo aliyenyonya kwenye ziwa la mama yake humtaja sana mama yake kwa sababu ya namna mama yake alivyo na mapenzi mema kwa mwanaye.
Yeah.
Na sisi hatumtaji kwa bahati mbaya, ni ule ulezi, ni ule umama, ni yale maendeleo anayoyafanya, ni kukumbatia vijana, kwa train, kwa boost, ili tuweze kuwa viongozi wakubwa kesho.
Yeah.
Yale yote anayosisitiza ndio hayo tunayoendelea nayo kuyafanya.
Asante sana. Huyo ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Jiji la Dar es Salaam Chalamila. Baba studio, mambo yako ni mazuri huko, tunaendelea. Kumbuka tumependezeshwa na watu wanaitwa Kanzu Estate au sio bana?
Na Baba Levo.
Okay. Yeah. Ukitaka kuwapata 0712 48 47 48. Asante.
Asanteni sana Wasafi.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante sana ndugu yangu.
Mheshimiwa Abubakari Chalamila, tunaomba urejee Mheshimiwa Rais, tuendelee na ratiba. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wote katika iftari iliyoandaliwa na Mheshimiwa Abubakari Chalamila kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam. Sheikh Saleh, karibu kwa ajili ya ratiba yetu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niendelee kuwakaribisha wageni wetu mbalimbali ambao wameitikia mwaliko wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, na sasa hivi kwa dakika kadhaa tutapata burudani ya kaswida kutoka kwa vijana wa Amani Foundation, kituo cha kulelea watoto yatima ambacho kipo chini ya
Mama Samia jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri mahiri. Mama Samia jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri mahiri. Dokta Mpango jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri mahiri. Baba Majaliwa jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri mahiri. Baba Chalamila jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri mahiri. DJ. Mama Samia, Mama Samia, Rais wetu, Samia, tunakupenda mama, Mama Samia, takuombea mama, Mama Samia, uongozi mama, Mama Samia, rais wetu mama, Mama Samia, tunakupenda mama, Mama Samia, takuombea mama, Mama Samia, uongozi ula bora mama unatuongoza, juhudi unazofanya nchi kuiendeleza. Uongozi ula bora mama unatuongoza, juhudi unazofanya nchi kuiendeleza. Mama Samia jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri mahiri. Mama Samia jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri, oh mahiri. Mama Samia, mama, Mama Samia, rais wetu, mama, Mama Samia, tunakupenda mama, Mama Samia, takuombea mama, Mama Samia, Mama Samia, mama, Mama Samia, rais wetu, mama, Mama Samia, tunakupenda mama, Mama Samia, tunakuombea mama, Mama Samia. Mama, mama, nani kama mama Mama Samia, dua tunakuombea mama, mama, nani kama mama Mama Samia, dua tunakuombea mama, mama, nani kama mama Mama Samia, dua tunakuombea. Raia wa Tanzania, huyu ni Mama Samia, mama yetu unaweza taifa kuliongoza. Mama, mama, nani kama mama Mama Samia, dua tunakuombea mama, mama, nani kama mama Mama Samia, dua tunakuombea Ujio kwa hakika uwe imara daima, Jamhuri ya Tanzania, kazi iendelee. Mama, mama, nani kama mama Mama Samia, dua tunakuombea mama, mama, nani kama mama Mama Samia, dua tunakuombea Samia jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri mahiri.
الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي أتيتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد.
Sasa hivi tutapata adhana ya sala ya Maghrib ambayo itasomwa na Sheikh Hamis Kwangaya, kisha tutafungua kinywa. Sheikh Hamis Kwangaya, karibu kwa adhana ya Maghrib.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا
Matangazo mawili muhimu sana ambayo naomba wageni wetu watukufu tuyazingatie sana. Sasa hivi tutaelekea kwa ajili ya sala ya Maghrib. Mbele kwangu hapa kuna sehemu zimeandaliwa. Kulia kwangu ni ya wanaume na upande wa kushoto ni upande wa kina mama. Lakini la muhimu zaidi kuzingatia ni kwamba tukirudi, tafadhali sana kila mmoja aketi katika sehemu ambayo alikaa awali. Zingatia siti ambayo ulikaa mwanzo, urudi pale pale. Na pia nitoe bishara njema kwamba buffet zipo za kutosha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amejipanga vizuri sana katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata chakula kwa haraka na kwa utaratibu mzuri. Asanteni na karibuni kwa ajili ya sala.
Utaratibu wa namna gani tutaweza kupata chakula hiki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya sala ya Maghrib ambayo imeongozwa na Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Omar, sasa hivi nimuombe ndugu yangu Alhaji Ngoda, tafadhali njoo tuongoze katika utaratibu wa buffet. Haji Ngoda, karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ama kwa hakika niseme karibuni sana katika iftari yetu ya leo iliyoandaliwa na Sheikh Chalamila ambaye leo ameamua katika siku hizi za mwezi wa Ramadhani afturu na makundi mbalimbali ya watu. Sheikh Hassan Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama na mwakilishi wa Mufti wa Tanzania, ni kuombe wewe na meza kuu mlioketi hivyo pamoja na meza zote zilizoko mbele, leo mtafanya ibada kubwa ya kuwahudumia watoto yatima. Niwaombe mtaenda kwenye buffet iliyoko hapa, mtachukua chakula, vijana wetu wa itifaki wataongoza eneo lile ambalo kuna meza za watoto wenye uhitaji, mtawapelekea, kisha mtarudi mchukue chakula mje kula wenyewe. Lakini kwanza naomba tuwajali watoto yatima. Sheikh Hassan Chizenga, Sheikh Abubakari Chalamila, viongozi wote mlioko safu hii ya meza kuu mbele, naomba tuongozane kuchukua chakula. Asante. Utaratibu mwingine, tunazo buffet za kutosha. Wengine naomba uende meza hii, tutoka upande huu tunaweza kuchukua buffet ile. Tunao watoto pale wenye uhitaji. Vijana wangu wa itifaki msimame hapo katikati kwenye vijana wa uhitaji. Naomba nyinyi mtapeleka pale, kisha mtarudi kuchukua cha kwenu. Naomba wengine waende buffet ile kule, tusiwe na mstari mrefu. Hapa naomba tukate, wengine twende huku, wengine buffet ile pale, zote twende tuchukue chakula, mwongozi wapeleke kwa watoto wetu wenye uhitaji. Wasanii mlioko hapo tafadhali, mjomba Mpoto nimekuona, wote muungane na Sheikh Abubakar Chalamila pamoja na Sheikh Hassan Saidi Chizenga kuhudumia buffet ile pale. Haina watu, tafadhali naomba twende pale. Naam. Naomba buffet mchangamke kidogo, hatutaki kuwa na muda mwingi. Buffet ile pale tunaweza kuendelea na utaratibu. Buffet ile kule mwisho tunaweza kuendelea na utaratibu kwa kuanzia hapa. Kina mama tafadhali, tunaweza kwenda buffet ile kule. Naomba tujumuike huku tafadhali. Viongozi wetu wa dini tafadhali, naomba tujumuike na huduma ya kuhudumia watoto wenye uhitaji tafadhali. Buffet hii hapa tafadhali. Hapa mashehe tafadhali tuchukue buffet. Tunao watu wenye uhitaji hapa, tuwahudumie wazee wetu, halafu tutarudi sisi ni ile ya pili. Basi tusizalishe mirefu sana. Chakula kipo cha watu zaidi ya 2000 ambao Sheikh Abubakar Chalamila ameandaa iftari hii. Sheikh, tafadhali naomba tuende buffet ile pale. Yeye ameungana na viongozi kuwahudumia vijana wenye uhitaji. Vijana wetu naomba mpokee chakula ambacho mmepewa na viongozi wetu ili muweze kuendelea kula. Namuona katibu tawala wa mkoa Daktari Toba Nguvila Naye kaungana kwenye kuhudumia vijana wetu wenye uhitaji.
Maana ni final.
Haya basi, naomba sasa tumebakia kwenye mistari foleni, tuendelee kuwa kwenye foleni.
Narration sio? Narration.
Walioketi naomba tusiamke sasa.
Naam, mtazamaji, ni katika ukumbi wa Diamond Jubilee ambapo ofisi ya mkuu wa mkoa imeandaa iftari maalum kwanza na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila pamoja na viongozi mbalimbali, ambapo leo hapa wanafuturisha kwa maana ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Vijana itifaki ongozeni mashehe wetu kuwapa watu wenye uhitaji. Baada ya pale, naomba mje kwa ajili ya futari.
Naona kuna viongozi mbalimbali wakiongozwa na mkuu wa mkoa, mashehe na viongozi mbalimbali wa dini wakishiriki pamoja. Na sasa hivi kinachoendelea hapa ni viongozi kugawa chakula kwa watoto wenye uhitaji maalum, viongozi wa serikali, mashehe, lakini pia na watu maarufu wakigawa iftari kwa watoto wenye uhitaji maalum.
Vijana wa itifaki, naomba mnisaidie kujua pale maeneo ya wenye uhitaji nao wapate chakula kabla hatujakuja Sasa naomba tuliotoka meza kuu tuingie kwa ajili ya futari yetu sasa.
Na sasa viongozi wanaelekea kwenye buffet kwa ajili ya kujichukulia chakula tayari kwa ajili ya kufutari.
Mzee Azmi, tafadhali naomba sasa tuingie kwenye safu ya kuchukua futari kwa ajili yetu.
Namuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akiongoza baadhi ya viongozi mbalimbali na mashehe kwenda kuchukua chakula tayari kwa zoezi la iftari katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam.
Ilikuwa bado chai kidogo.
Miongoni mwa watu maarufu ambao nawaona hapo, namuona Azim Dewji, lakini pia namuona wakuu wote wa wilaya, nawaona wilaya zote za Dar es Salaam kwa maana ya mkuu wa wilaya ya Temeke, lakini pia namuona mkuu wa wilaya ya Ilala, namuona mkuu wa wilaya ya Kinondoni, wako pale wote kwa maana wako wameungana na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila maarufu kama Bakari Chalamila kama anavyojiita yeye katika mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani.
Shehe Abubakari Chalamila, tungeomba mmoja mmoja, wanabidi kwenye nyinyi wenyewe, nyinyi wenyewe. Sheikh Silega, muongoze Abubakari Chalamila. Tuendelee vizuri. Tunatoa huduma tunayo dakika chache kuhakikisha kwamba watu wote wamepata futari
Na zoezi linaloendelea hapa ni kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya zoezi la iftari ikiendelea, kwa maana ya watu kuchukua chakula na kufanya zoezi.
kabla ya kuendelea na ratiba yetu.
Na muona hapa Steve Nyerere akibadilishana mawazo na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule, lakini pia naona wanabadilishana mawazo hapa wakati wakielekea kwenye buffet kwa ajili ya chakula.
Tusiamke mpaka vijana wetu
Naam, ni viongozi mbalimbali kwa kweli, lakini pia namuona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akiwa ameongozana na mashehe kwa ajili sasa ya kuchukua tayari kwa zoezi la kufuturu. Ni katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee. Ni iftari maalum kabisa iliyoandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert Chalamila. Ni kikweli viongozi watu maarufu ni wengi ndani ya ukumbi huu kuhakikisha kwamba wameswali pamoja, lakini pia baada ya swala ya magharibi na tayari wanachukua chakula kwa ajili ya iftari yenyewe kwa maana ya kufuturu. Naam, mtazamaji unaendelea kupata matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa ukumbi huu wa Diamond Jubilee Upanga jijini Dar es Salaam. Na hivi ndivyo mambo yanavyoendelea. Namuona pale Azim Dewji naye pia yuko pale akichukua sahani kwa ajili ya kujichukulia iftari. Lakini pia hapa nawaona mashehe kadha wa kadha wanaendelea wako kwenye foleni ya chakula, lakini pia wakibadilishana mawazo ya hapa na pale. Mawaidha yakiendelea kubadilishana mawazo hapa na pale yanahusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na mtazamaji, tuendelee kuwa pamoja kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda, tunaeleza kama ambavyo jinsi ilivyokuwa. Naam, mimi naitwa Brighton Masalu na kimsingi tupo hapa katika ukumbi wa Diamond Jubilee Hall Upanga jijini Dar es Salaam. Ni zoezi la kuchukua linaendelea, na mtazamaji endelea kuwa nasi. Zoezi linaendelea ni chakula. Tafadhali endelea kuwa nasi kufuatilia matangazo haya moja kwa moja ili uweze kuona nini kinaendelea katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee Upanga jijini Dar es Salaam. Naam, na kuacha uendelee kutazama kinachoendelea.